Ladies and gentlemen, I will speak bilingually today so that everybody would get to understand what the prophet wants to feed the body of Christ globally. Kwa hiyo mabibi na mabwana, siku ya leo nitaomba nitumie lugha mbili ili kwamba mataifa mbalimbali yakapate kukipokea kile ambacho nabii anataka kukipeana. Nitaanza na story. I will start with a powerful story in the name of Jesus. And there is a divine moral lesson at the end of the story. Kwa nitaanza na story ya kiroho yenye kubeba nguvu za Mungu, na mwisho wa story hii patakuwa na fundisho likubwa sana la rohoni. There was one woman who was doing her house calls in her house, but when she peeped through the window, she saw three men sitting beside each other. And the man number one was love, and the man number two was success, and the man number three was wealth. So this woman prepared a nice meal and then she invited all of those men, but those men refused. And then they told her, "Please, we won't enter your house without your husband being present. So if you want us to become your visitors, or if you want us to dine together with you, let us wait for your husband." So the woman agreed. Hallelujah. Kwa hiyo palikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anafanya shughuli zake za nyumbani kama kawaida, na nje ya dirisha lake palikuwa na wanaume watatu. Mwanaume wa kwanza alikuwa ni upendo, mwanaume wa pili alikuwa ni ufanisi, na mwanaume wa tatu alikuwa ni mali ama utajiri, mali tuseme mali ya. Na huyu mwanamke akaandaa chakula kizuri, akawaalika wale wanaume watatu. Wale wanaume watatu walikataa. Yule mwanamke akashangaa, kwa nini? Wale wanaume watatu wakamwambia, sisi hatuwezi tukaingia katika nyumba yako ikiwa mume wako hayupo karibu, so tutaingia wakati mume wako amefika. So the husband now, on his arrival, the wife told everything to him. Okay, mwanaume alipokuja, mke wake alimwelezea kila kitu ambacho kiliendelea. So the husband told the wife, "Tell them to join us, it's okay, I don't have any issues." Kwa hiyo mwanamume akamwambia mke wake, waambie wakuje, mi sina tatizo. But when she told them, they said, "It is only one of us who will enter, so you better choose." So love said, "You better choose if it is me, love." Wealth said, "You better choose if it is me, wealth." Success said, "You better choose if it is me, success." Kwa hiyo ule mwanamke alipowauliza wale, mbona mmekataa? Wale wanaume wakamjibu wakamwambia, it is either mmoja kati yetu ndo afatane na wewe, either mimi upendo ama mimi ufanisi ama mimi mali. Understand? So nendeni mkachague, alafu mrudi mtulete jibu. So those men told the woman to go and discuss with the husband and then to bring the correct answer. Now the husband said, "Ah, let us choose wealth." But again the wife said, "Ah, let us choose success." Kwa hiyo mume akasema heri tuchague mali. You understand? Utajiri yani. Lakini mke akasema wacha sisi tuchague ufanisi. Then their daughter now suggested that let us choose love. Let us invite love. Hallelujah. Kwa hiyo mume amechagua mali, mke amechagua ufanisi, mtoto amechagua upendo. So sauti ya mtoto ikawa na nguvu na ushawishi, wakaenda wakamwambia upendo, karibu. So the daughter won the debate, so they had to call love to enter into their dwelling table. I tell you, when love entered, Success followed and wealth followed. Kwa hiyo wakati upendo uliingia, amen, wakati upendo uliingia ndani, ufanisi uliingia ndani na mali ikaingia ndani. Now, let me take you to the book of John chapter number 3 verse 16 onwards. For God so loved the world and he gave his only begotten son, so that whoever that believes in Emmanuel shall never perish but have eternal life. Kwa hiyo na kuunganisha na kitabu hiki, kitabu cha Yohana 3:16 ukiendelea, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao mpendwa wa kipekee, ili kwamba yoyote amwaminie awe na uzima wa milele tena asipotee. Another Bible verse, it is the book of Matthew chapter number 6 verse 33, whereby Jesus said, seek first the kingdom of God and everything shall be added unto you. Vingine ama kitabu chengine cha powerful ni kitabu cha Mathayo 6:33. Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hivi vingine vyote mtaongezewa. Watch this. They selected love. They chose the love, and love came with everything. Where there is love, there is everything. Where there is love, there is protection. Where there is love, there is provision. Where there is love, there is elevation. So today choose love. And who is love? God is love. Kwa palipo na upendo pana kila kitu. Palipo na upendo pana ulinzi. Palipo na upendo pana baraka, pana mali, pana afya. Kwa upendo ni nini? Upendo ni nani? Upendo ni Mungu. Choose wisely. God bless you. This is Prophet Jeremiah Mwaisaka. Come back to Jesus because he loves you. Shalom.